Yeah, Young Africans hawajashuka kiwango kama ambavyo watu wanazungumza kwa sababu mijadala imekuwa mingi, minong'ono imekuwa mingi na ni kama vile wanaishi nje ya matarajio. Yaani watu wanaishi kama vile Young Africans wanaishi nje ya matarajio. Wamecheza game zao tatu mpaka sasa hivi wameshinda mechi zote. Sasa kushinda mechi zote kuna namna ambavyo maybe watu walitegemea kwamba timu itakuwa inashinda, lakini kwenye rhythm fulani. Game ya kwanza ameshinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Game ya pili wameshinda 1-0 dhidi ya Ken Gold na game ya mwisho wameshinda dhidi ya KMC. Sasa ukiangalia aina magoli wanaofunga na namna wanavyofunga magoli, hapa ndo mjadala unapokuwepo. Matarajio ya wengi, watu wengi walitarajia Young Africans maybe wangeanza ligi kama ambavyo walimaliza msimu uliopita, kwa maana ya kutengeneza nafasi nyingi na kufunga sana. Sasa kuna tofauti ambayo ipo, lakini pia lazima tukubaliane nayo. Ukiangalia daraja la ubora wa wachezaji wa Young Africans pamoja na timu zingine, kwenye kila game wanaoingia, kwenye kila mechi wanaoingia, always wao wanaingia kama favorite, kwa maana timu wanaokwenda kucheza nayo ni timu chache sana zitaingia kucheza na Young Africans zikaingia kama favorite. Kwa hiyo timu ambazo nyingi zinaingia kama second team. Sasa unapoingia kama second team kwenye game, maana yake kwamba ujiandae kufanya mambo kadhaa kwenye mechi ili yule ambaye ameingia kama first team, I mean hapa namzungumzia Young Africans, asije akakuwa outshine kwa dakika zote au asije akakufanya wewe ukakimbia sana uwanjani pasipo kuona mpira. Sasa kama inatokea sasa hivi haya matokeo tunayoyaona, Young Africans inaonekana wanafunga magoli machache au kuna uhaba wao kufunga magoli, sababu ipo. Sababu yenyewe ni kwanza, timu nyingi zinaingia kwa kuheshimu Young Africans, kwa maana wanatambua ubora waliokuwa nao. Sasa kama unatambua ubora wa mpinzani wako, tafsiri yake wewe unakwenda kupambana na zile nyakati ambazo ulitarajia kabisa kwamba kwenye nyakati hizi mimi nitakuwa kwenye wakati mgumu. Mfano mzuri Young Africans walicheza game yao dhidi ya Ken Gold. Sipendi kutolea mfano sana mechi ya Kagera kwa sababu zimepita nyakati nyingi hapa nyuma, misimu mingi Young Africans Kagera uwanja umekuwa mgumu kwao, wamekuwa wapati matokeo, ukiachana na msimu ambao walishinda goli 8-2 kipindi cha kina Msuva, achana na kipindi hicho, lakini kwa siku za usoni wamekuwa hawapati matokeo ambayo ni ya idadi kubwa ya magoli. Tafsiri yake kwamba hata Kagera wakiwa pale nyumbani kwao wanaipa Young Africans wakati mgumu. Tuanze na mechi ya Ken Gold ambayo maybe ndio watu walitegemea Young Africans wata bounce back kwa kuja kufunga idadi kubwa ya magoli. Mwalimu wa Charles Jumanne aliingia kwa kuheshimu Young Africans. Yeye alijua kabisa mimi ni second team na iacha timu nyuma, lakini nitakuwa na mpango plan itakuwa ni kushambulia kwa counter attack, kwamba ninapopora mpira nashambulia kwa counter attack. Mwisho wa siku mimi huo ubovu wa Yanga kwa nini siuoni? Kwa sababu hata kwenye hiyo game ambayo watu wanalia kwamba Young Africans hawakufunga, hawakutengeneza nafasi, nafasi zilitengenezwa, lakini mwisho wa siku lazima tusifu ubora wa timu ya Ken Gold, hususan kwenye eneo lao la backline. Goalkeeper wa Ken Gold alifanya saves ambazo zilikuwa tano. Sasa unapofanya saves tano, maana yake kwamba timu ilikuwa inafika na walikuwa wanapiga mashuti on target zilikuwepo, lakini tu ni accuracy ile ya wachezaji wa Young Africans ndio iliwanyima nafasi ya kupata hayo magoli yote. Kwa hiyo tuwasifu kwanza wapinzani kwamba wamekunyima nafasi ya kutengeneza hizo nafasi za wazi, lakini mwisho wa siku hata half chances ambazo umepata ambazo walipata Young Africans hazikuweza kutumika vizuri. Unakuja kwenye game ya KMC the same. Coach wa KMC tumezoea huwa anacheza yeye ni open play muda wote na huwa anapenda kupishana. Msimu uliopita KMC nafikiri ndio timu iliyoongoza kwa kufunga magoli mengi na Young Africans. Waliruhusu kwenye mechi mbili, waliruhusu goli nane. Ni idadi kubwa sana. Sasa unaporuhusu goli nane na mpinzani huyo huyo au opponent huyo unakwenda kukutana naye kwenye game inayofuata tena kwa msimu mwingine. Kumbuka kabla ya game dhidi ya Young Africans jana KMC walitoka kufungwa goli nne na Azam FC. Kwa nini walifungwa kwenye style ile ile? Ni wao playing style yao inajulikana. Mwalimu Molin tunajua yeye anaanzia nyuma, timu yake inaanzia kucheza nyuma. Sasa unapoanza kucheza nyuma unakwenda kucheza na Young Africans. Young Africans ni moja kati ya timu kwenye nchi hii kwa sasa hivi kwenye ligi yetu ambayo inafanya pressing ya hali ya juu, yaani wanakupress kwa watu wasiopungua watatu, aidha wanaweza wakawa wanne mpaka watano muda mwingine. Sasa pressing, ili ushinde pressing, maana yake wewe uwe na wachezaji ambao wana quality kubwa kwenye eneo la kuzuia. Sasa ukichukua wachezaji wa Young Africans na wachezaji wa KMC 1v1 kwenye eneo hilo la ulinzi ambalo ni eneo la ushambuliaji kwa Young Africans, ukiweka 1v1 ukaanza kwa compare, actually Young Africans watakuwa na nafasi kubwa, watakuwa na advantage ya kuwin mipira mingi. Na kwenye hili Wamefanya kwa timu kubwa hata ambazo zina ubora kushinda ubora wa KMC. Kwa hiyo kama ukiangalia mazingira haya yalikuwa anampa picture mwalimu wa KMC kwamba iwe isiwe lazima abadilike kwenye mechi anayoenda kucheza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo aliingia kwa plan nyingine, akaja na akawa anakaba kwenye mid block, akawa anakaba vizuri kwenye low block, akawa ananyima wachezaji wa Young Africans nafasi ya kupiga zile penetration passes na kucheza ile tunaita direct football ambayo muda mwingine wanaposhindwa kwenye possession huwa wanahamia upande huo. Kwa hiyo ubora haujashuka, ni vile tu wapinzani wanajua namna ya kwenda kucheza dhidi ya Young Africans kwamba lazima uwe na nidhamu kwanza, ujilinde vizuri, usifanye makosa mengi kwenye eneo lako, sehemu ambapo unaweza ukasababisha mipira ya foul, mipira ya adhabu wakakufunga, kwa sababu wapigaji wanao wazuri. Yupo Clatous Chota Chama, yupo Stephane Aziz Ki, mipira inapopatikana kushoto tayari wana option watu wanaoweza wakafanya hivi. Kwa hiyo kama wanakushindwa kwenye open play means hata kwenye hii mipira ya adhabu wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kama unaamua kukaba kwenye low block, hakikisha ufanyi makosa ambayo anaweza akapelekea mipira ya adhabu ikatokea. Kwa hiyo issue ya Yanga kushuka kiwango kama watu wanavyotafsiri, hakuna kitu kama hicho. Lazima tu sasa ifikie hatua tuwaheshimu hao wapinzani wanaocheza na Young Africans. Sio kila timu, ili narudia kusema, sio kila timu kwenye taifa hili lina uwezo wa kuwadhibiti Young Africans. Sasa hivi tunaona kelele zimekuwa nyingi, mijadala imekuwa mingi kwa sababu Yanga wanafunga magoli lakini kwa idadi ndogo. Tujiulize swali, kwenye hizo game ambazo Young Africans amecheza, ni mechi ipi amedondosha alama au ni mechi gani hata mpinzani amepata nafasi walau hata kuondoka na alama moja? Hakuna mechi hata moja. Tafsiri yake kwenye kila game wanayokwenda, target ya kwanza huwa ni kukusanya alama. Hizo alama wamezipata, lakini mjadala unakuja kwamba idadi ya magoli, idadi imekuwa ndogo ya magoli. Hii idadi imekuwa ndogo kwa sababu narudia kusema timu nyingi zinaingia kwa kujiheshimu, timu nyingi zinaingia kwa kuzuia sana. Kwa hiyo Young Africans bado ni bora. Sasa kama watu wataingia kwenye huu mtego wa kwamba Young Africans imekuwa ya kawaida, wanafunga magoli machache, timu ambayo itakuwa ya kwanza kwenda kucheza na Young Africans mkaamua kufunguka, hiyo timu ndio itakuwa ya kwanza kuwa ya mfano na inaweza ikakutana na dhahama kubwa ya kufunga magoli.